Hello, tuangalie namna gani mtoto anaweza akarithi kundi la damu kutoka kwa wazazi. Kundi la damu la mtoto linategemea zaidi na makundi ya damu ya wazazi wake, baba na mama. Ni njia ambayo pia unaweza ukaitumia kutambua uhalali wa mtoto katika mazingira fulani fulani, ingawa haiwezi kufanya kazi muda wote. Hasa ikiwa labda mama anaweza akakutana na mwanaume mwingine nje ambaye anafanana na kundi la damu na mume wake. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto na hutakiwi kutumia hii njia kama ndio njia kuu ya kutambua uhalali wa mtoto. Anyway, uhalali wa mtoto ni moja kati ya faida tu ambazo ukazipata kwa kutambua hii elimu ambayo utaipata leo. Kitu cha msingi ni kufahamu ni kwa namna gani haya makundi yanaweza yakarithishwa kwa mtoto. Na kwenye hii video tutakuwa tunaangalia mtu mwenye group O anakutana na mtu mwenye group A. Ukiwa na group O katika genetic level inaonekana hivi. Na ukiwa na group A katika genetic level kuna namna mbili. Inaweza ikawa ni AA au AO. Hii tunasema ni O ni A dominant over O. O inakuwa ni recessive. Kwa hiyo mtu anakuwa ni A katika vipimo vya kawaida, lakini kwa ndani ana O ndani yake, ana jinsi inayo express O. Kwa hiyo katika haya mazingira tuangalie huyu mtoto anaweza akatoka na blood group zipi ikiwa mzazi wake au wazazi wake wote wawili, mmoja wapo kati yao, mmoja ana O mwingine ana A, bila kujali ni AA au ni A O. Utaangalia katika scenario zote. Scenario ya kwanza tuanze na OO akakutana na mwanamke ambaye ni dominant AA. Tukicross hapa tutakuja kupata AO, AO, AO na AO. Kwa hiyo katika mazingira yote haya tutakuja kupata AO. Hivi ndivyo mtoto atakavyotoka ikiwa baba au mama mmojawapo yuko katika muonekano huu katika genetic level. Maanake hii ni A, hii ni O. Mtoto anatoka AO. Kwa hiyo kama unafahamu kwamba mke wako au wewe una AA alafu mwenza wako mwingine ana O, basi namna pekee ambayo mtoto anaweza akatoka ni blood group AO, yani A, na hakuna namna nyingine. Lakini ikitokea mmoja wenu ana OO lakini mwingine ana AO, ana O recessive, hapa kidogo kuna kuwa na tofauti. Tukicross hapa tutakuja kupata AO, AO, alafu tutapata O, O, alafu O, O. Kwa hivyo katika mazingira haya mtoto anaweza akatoka katika mionekano aina mbili katika genetic level, AO na OO. Katika genetic level huyu ni A mwenye O recessive, ana blood group A lakini ana jinsi ya O, na huyu ni dominant O, kwa maana ya kwamba huyu mtoto katika mazingira ya vipimo vya kawaida itaonesha ana group A, huyu ana group O. Kwa hiyo tukifanya sum up kwa mtu mwenye group O akaoana na mwanamke au mwanaume mwenye group AA au AO katika scenario zote mbili, hakuna namna nyingine mtoto anaweza akatoka zaidi ya mtoto kutoka na group A au akatoka na group O. Kama unajua kabisa mme wako au mke wako ana group A A na wewe una group O, basi ujue kabisa mtoto wenu ni A au O. Tofauti na hapo, basi kuna udanganyifu. Unaweza ukajaribu kufanya tathmini na ukafanya tafiti kujua blood group ya mwenza wako na mtoto wako, mkaendelea kuishi kwa amani. Hope utakuwa umejifunza na kufurahia hili somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.